Wakati mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo, ambapo kwa siku ya kesho upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki katika maeneo ya pwani yetu yote. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Nyasa na kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ilhali kaskazini mwa ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga inaendelea kuonyesha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, isipokuwa katika maeneo machache hususan yale ya pwani yetu. Na kwa siku ya leo matarajio kwamba maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya ukavu. Lakini kwa siku ya kesho maeneo machache hususan yale ya pwani yetu ya kaskazini katika mkoa wa Tanga, Dar es Salaam Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, visiwa vya Unguja pamoja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.